Mchungaji Masawe, ninatambua uwepo wake, lakini nyinyi nyote mko hapa kwa sababu ya mrembo wetu, mwali wetu DivaTheBawse, ambaye leo tutamtambulisha kama brand ambassador wa Lucy Bridal Solution rasmi. Karibuni sana. Asante.
Vigelegele jamani, eh? Yeah. Sawa, sasa jambo limekwisha. Naomba CEO mpatie mkono brand ambassador wetu wa brand yetu. Jamani, makofi mengi na vigelegele. Ya rasmi sasa, DivaTheBawse Lady ndiye atakuwa anahusika katika matangazo yote ya brand yetu hii, ambapo tuna tawi hapa Dar es Salaam na kule Mwanza. Waandishi wa habari, karibuni sana, wakati ni wa kwenu sasa. Tunakwenda kufanya place sahihi. Kwa hiyo karibuni sana, yuko tayari.
Kwanza niwakaribishe sana ndugu zangu waandishi wa habari, labda nipate mic, sauti yangu huwa iko chini.
Sasa mic haitopata vizuri sauti. Bro, ongea sauti.
Haitopata vizuri sauti.
Vuta sogea mbele hapa. Ah,
It's just okay.
hivi.
Okay, nimefurahi sana kuwa na nyinyi waandishi wa habari wote. Nyinyi wenyewe mnajua nyinyi ni ndugu zangu, na nimewakaribisha katika jambo langu hili kufunga ndoa na kusimamiwa na Lucy Bridal, and I'm the brand new ambassador of Lucy Bridal Solutions. So karibuni sana, kama mna maswali yoyote niko hapa kuyajibu.
Okay. Sawa, vurugu zote za kwenye mitandao ya kijamii ni kutokana na hiki ambacho umekipata leo, balozi?
No, not really.
Okay.
Ubalozi is just a by the way. Lakini kingine kinachoonekana ndo kama inavyoonekana kwenye mitandao ya kijamii. Yes. Nilivyokuwa na jambo langu la mambo ya ndoa nini, I think I posted and Lucy akaniambia nataka nikusimamie. Ilikuwa ni miezi 3 iliyopita. Tukawa na mazungumzo ya chini kwa chini. Juzi nilivyopost, kumbe serious. Okay, then tusimamia swala lako mwanzo mwisho. Na tulikuwa na vikao nyumbani, tukafanya vikao hapa na tukaja tunamalizia kitu kama hiki. Yes.
Kuna watu walikuwa wanataka kumjua mume wako ambaye unamuita Mr. Lu. Na wewe ni Mrs. Lu. Huyo Lu yuko wapi kwanza? Ni nani? Tunataka kumfahamu pia.
Yupo lakini sitaki kumuonyesha kwa sababu maisha yangu yako sana exposed kwa social media, na once nikiwa na mtu wanajitahidi kukutana image yake kwa vibaya. I think this is better this way kwamba Mr. Lu yupo. Nafikiri kuna wengine wenu wamemuona kama Ricky amemuona, Bingo mmemuona, kina Dua, kina nani, lakini kwenye jamii I want to keep him private, hasa sura yake na maisha yake halisi.
Imekuwa rahisi kwa Diva kumove kutoka mahusiano yaliyopita kwenda kwenye mahusiano haya mapya?
Yeah, rahisi tu. Panda mti, kata mti, panda mti.
Ah?
Kata mti, panda mti. Yaani kuna mipaka katika kila kitu.
Tuambie kuhusiana na Lucy Bridal kiundani kidogo, maana tujapata details.
Lucy Bridal ni brand ya kuvalisha kama hivi maharusi. Na unapokuja hapa unapata full package, not only gauni zuri kama hili, lakini kuanzia nywele ambazo quality yake ni grade A kabisa, makeup, accessories, viatu na kila kitu. Na uzuri ni kwamba unapokuja tayari unakuja na ile image kwamba mimi niko hivi, naomba mnibadilishe. Kwa once you're here, wanahakikisha wanabadilisha muonekano wako completely na you look so brand new and beautiful kama yenyewe mlivyoniona. I was looking so pretty mpaka mwenyewe nilikuwa nimechanganyikiwa. So ukija hapa ni full package na brandi za Lucy Bridal ziko mbili, kuna hapa ambayo tumeiona leo, lakini pia iko Mwanza. Lucy ataongelea zaidi kuhusiana na hilo, na hizi brand zote nitakuwa na represent from here to Mwanza. So kwa watu ambao wanahitaji magauni mazuri ya harusi yako ya kukodi, na bei ziko range ya kawaida, ya kubwa kabisa na kubwa. Sasa kwa watu ambao wana hali ya chini, ambao wanahisi labda nataka kupendeza zaidi katika harusi yangu, naweza kupendeza na Lucy Bridal. The price is very affordable kwa watu wa hali ya chini, na watakao afford hali ya kati wata afford hali ya kati, na wa juu kabisa wata afford hali ya juu kabisa.
Kuna watu wamependa gauni ulovaa hiyo, wakawa wanauliza labda bei kama wanaweza kuiafford, sio tu kwa sababu kavaa Diva tushindwe kuvaa. Bei yake?
Bei ya shela ambalo umevaa hilo labda anaweza akatuambia Lucy hapa.
Yes, Lucy, naomba utupe price ya hili shela mwanzo mwisho.
Watu wanataka kufahamu bei ya hilo shela alovaa Diva.
Ukweli ni kwamba gauni zetu zinatofautiana bei. Sitaki kulitaja hili rasmi bei yake kwa sababu mwingine anaona mbona mimi nilikuwa sitaki hii, mbona nataka hii, lakini tunakodisha gauni kuanzia 350,000. Ninaamini hakuna Mtanzania ambaye atashindwa. Kwa hiyo tuna wale ambao ni wa level za chini, za kati na wale wa level za juu kabisa, wote tunawahudumia kwa ubora kabisa.
Okay.
Yeah. Press yetu sio ndefu sana, nafikiri ni maswali yalikuwa machache ya jambo hili na limefanyika.
Mhm.
Kwa hiyo tuwakaribishe wale wote wanatarajia kufunga ndoa. Ramadhani inakuja, kuna zile ndoa za Ramadhani, kuna watu wanafunga ndoa za Kikristo. Wote mnakaribishwa Lucy Bridal. Price na kuanzia 350,000 na kuendelea, kutokana na wewe unataka iweje kuwa katika swala lako la harusi, let's say unataka upendezeje. So ukija hapa with your budget, tunaangalia tunakuserve vipi with your budget.